Warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni katika darasa ya Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu ya utabiri wa nyota na kutafsiri ndoto mbalimbali na mtaalamu wa elimu za namba. Tukiwa tuelezea matukio kuanzia tarehe 22 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 9 mwaka huu wa 2022. Matukio ni kama ifuatavyo. Tukianza na nyota ya kwanza ni nyota ya kondoo. Katika kipindi hiki watashughulishwa zaidi na mawazo na huzuni na mambo mengi hayatakuwa yenye kutimia, na pia vile vile yale waliokuwa wakidaiwa basi ni vizuri kama watatekeleza, au kama waliweka ahadi ambazo hazitotekelezwa au hazitotekelezeka, pia ni vizuri wakawa na uvumilivu, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitachotimia. Na nyota ya pili ambayo ni nyota ya ng'ombe, inaashiria kupata furaha zaidi na kupata amani katika harakati zao. Na wale ambao wanaofuatilia safari ni wakati mzuri, na ni wakati pia wa kufuatilia madeni. Kama unadai basi ni wakati mzuri wa kulipwa, na wewe kama unadaiwa pia ni wakati mzuri wa kulipa madeni yako. Na nyota ya mapacha inaelezea ni kuwa na hima katika kufuatilia mambo mbalimbali na kupata nguvu kubwa katika mambo mbalimbali na kupata heshima pia vile vile, na kuwa na harakati za hapa na pale, haswa za kushughulishwa na wazazi, na itakuwa zaidi ni mzazi wa kike. Na nyota ya kaa ni kipindi kizuri upande wa marafiki wataongezeka, matumaini yatakuwa ni mazuri, na wale ambao walikuwa wanataka kupata mialiko, na ni wakati mzuri wa kupata mialiko, na mambo mengi yatakuwa yenye kufurahisha. Namba ya bahati ni namba 30. Na nyota ya Simba ni kipindi cha huzuni hiki, watakutwa na matatizo mbalimbali na mambo mengi hayatakuwa. Waliokuwa wapenzi wao, ima mume au mke, atakuwa mgonjwa na mali nyingi kuibiwa, na hakuna kitakachokuwa chenye matumaini katika maisha yake katika kipindi hiki. Na nyota ya mashuke ni kipindi cha kuangalia afya na ni kipindi cha kuanzisha mambo mbalimbali, na pia vile vile ni wakati mzuri katika maisha. Unataka kuanzisha biashara, unataka kuomba kazi, unataka kuoa, kuolewa, au kuanzisha maombi mbalimbali katika kazi, ni kipindi kizuri. Na pia namba ya bahati ni namba 14. Na nyota ya mizani, kipindi hiki furaha zitakuwa ni nyingi. Yale waliokuwa wanakusudia kununua ni wakati mzuri, pesa zitajitokeza, mipango ya pesa itajitokeza, pia huzuni zitakuwa nyingi. Kwa hiyo kati ya faida na hasara itategemea na bahati ulizonazo kwa sasa hivi. Hii ni kwa nyota ya mizani. Namba ya bahati ni namba 51. Na nyota ya nge, kipindi hiki furaha zitakuwa ni nyingi kwa ndugu, kwa watoto wa ndugu, yani kaka au dada na watoto zao, na haswa ni kipindi kizuri kwa kutoa misaada kwa watu hao, na safari za hapa na pale zitajitokeza kwa wingi, na ni vizuri ukawa makini katika biashara zako au katika taarifa utakazopokea katika shughuli zako, uzifuatilie taarifa hizo. Namba ya bahati ni namba 7. Na nyota ya mshale, kwa kipindi kama hiki, vile ambavyo unavyovimiliki ni vizuri ukaviangalia. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa ya kupoteza, na pia vile vile mambo yanahusisha jamii, ni wakati mwafaka huu. Kama kuna kitu unataka kufanya kupitia jamii, basi ni wakati mzuri kukaa nao vizuri jamii hiyo. Pia vile vile ni wakati wa kuchunga au kuchunguza vitu vyako au kuchunga vitu vyako, na kuna taarifa ambazo zitakufikia zitakuwa za huzuni, haswa zitakuwa ni za vifo au kupotelewa, na wanaume watasingiziwa zaidi na wachumba zao. Na nyota ya mbuzi, kipindi hiki ni wakati mzuri Wale waliokuwa wajawazito watazaa salama, na ni wakati mzuri wa kufuatilia mambo ya watoto. Kama watoto wako mbali, basi kuwafuatilia ujue hali zao, na ni kipindi cha kuangalia faida katika biashara. Kama ni kugawa faida, basi ni kipindi hiki unatakiwa ugawe faida zako katika biashara. Namba ya bakhti namba 45. Na nyota ya ndoo, kipindi hiki kitahusisha zaidi na kutafuta kazi, na pia vile vile kuna nafasi kubwa ya kusumbuliwa na maradhi ya mara kwa mara, na pia vile vile homa zitakuwa zinajitokeza mara kwa mara pia. Na namba ya bakhti ni namba 99. Na nyota ya samaki, kipindi hiki kitakuwa kinahusisha mahusiano zaidi. Wale mliokuwa katika mahusiano ni vizuri mkawa makini ili msilete migogoro na kupelekea kutengana. Na wale ambao wanaofuatilia mafanikio au makusudio katika mafanikio yao, ni wakati mzuri sasa kutekeleza, na hali itakuwa ya kufanikiwa haswa ikiwa hawana mikosi. Na pia ni kipindi cha kufuatilia madeni, mialiko ya hapa na pale itakuwa inajitokeza. Namba ya bakhti ni namba 20. Kwa hiyo wapendwa, kama nilivyoelezea, haya ndio matukio ya kipindi hiki kinyota. Na wale ambao mnaohitaji utatuzi mbalimbali, basi ni vizuri tukawasiliana katika namba ambazo mtakazoziona hapo zikiwa zinaoneshwa. Asanteni sana, ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar.